Mshikaji wangu, kama yule maza amekamatwa. Hey, jamani sasa hapa balaa litaniangukia. Unajua yule mama yani sijui ni mpuuzi wa namna gani. Amewezaje kufanya matukio yote hayo? Na hapo unakwambia polisi wanaweza wakamminyaminya. Hapo wanamtafuta Dudumizi waweze wakambananisha. Nimeepa jela miaka yote hiyo, lakini huyu mama mpumbavu mmoja anakuja kunikamatisha tu kirahisi. Yaani nakwambia mdogo wangu, haya maisha haya, yaani unaweza kukutana na kisirani kimoja tu, hata pesa yake sijaila kwa utamu. Pesa naila mafichoni mafichoni, alafu nakuja kukamatwa tu hivyo. Yaani kaka Blaza nakwambia tena, hiyo ni changamoto. Nilivyomwona tu amemtia pingu, nikajua hapa kweli mambo yatakuwa yameharibika. Nakwambia kaka Blaza, ungemwona ule mama jinsi ambavyo uso ulivyo mswelepeta. Yaani umekaa kama sweta lililomwagiwa maji mengi alafu likalepeta. Yaani kakaangu nakwambia tena, sijui utajificha sehemu gani. Hawa polisi kama wana vithibitisho vyote kwamba wewe ulimteka ule mama, sema shukuru Mungu mshikaji wangu ule mama akufa. Yule mama angekufa, unajua ingekuwa balaa jingine zaidi. Yaani wangekutafuta kama yani sijui kitu gani. Yule mama mdogo wangu mimi ndo niliyekataa kumuua kwa sababu yule mama alikuwa anataka mimi nimuue. Nikamwangalia yule mama nikasema maskini wa Mungu huyu. Si anaweza akawa kama mama yangu. Huruma ikanijia, lakini siku nyingi ungekuta tayari tushamteketeza. Kale kabibi kana Mungu wake tu ndani. Na Mungu alinionyesha kwamba njia ya Dudumizi usiue huyu mwanamke. Unajua sasa hivi ningekuwa napumulia mashine. Unajua ningechimba shimo niweze kujifukia huko kwanza, hii issue iweze kuisha. Yaani naona hapa msala kabisa umeshaniangukia. Huyu mama mshenzi sana. Lakini kaka mkubwa, ngoja nikwambie kitu. Kama wewe haukuingia katika mafekeche mafekeche hayo ya kumuua yule mama, naona ya mambo labda anaweza kapungua kasi. Ukipigwa sana gerezani inaweza kawa mwaka mmoja, miaka miwili. Hofu kwake yeye, kumbe kashaua watu wengi kishenzi. Yule mama yani kumbe muuaji yule. Na angeweza hata kakaua kale kabibi alafu ukaja ukaletewa msala. Dudumizi, tumekwepa mishale mingapi mimi na wewe kakaangu? Sasa hivi yani kamshale aka kadogo tu kanakuja kukunasia. Sio poa ujue. Yaani mshikaji wangu akikosa vithibitisho nakwambia namna ambavyo nitakavyoepa hawatoamini. Na nikipona hapa Dudumizi sitaka tena niingize katika masuala haya ya ulagai ulagai, kuwaua watu, kunini, kuteka, sitaki. Nataka sasa hivi niweze kutafuta kitu niweze kufanya. Haya maisha ya kuishi roho mkononi sitaki.
Kuna nini jamani? Mbona mtaki kusema? Ni kikao cha nini hiki? Kwa sababu kila wakati hii ofisi sasa hivi imekuwa na vikao, vikao visivyoisha. Ukiangalia yani maendeleo yanayoletwa katika hivi vikao hata huwezi kuyaona. Eti Amaya, labda wewe uko karibu na bosi, unaweza kutueleza hiki kikao kinahusiana na nini? Kwa sababu hatuwezi kukaa tu hapa, wengine tunapoteza mida yetu. Labda tungekuwa tumefanya mambo mengine ya msingi kabisa kuliko kukaa tu hapa na kuanza kushangaa kama tunashangaa vile sijui nani arudi.
Unajua tatizo lako wewe Naomi, waga una kimbelembele. Kama umeshaambiwa mkurugenzi ameitisha kikao, maana yake ni kwamba mkurugenzi anataka kuzungumza na sisi. Sasa sijui unataka tukwambie kitu gani? We unaona wote tuliokaa hapa ni wapuuzi. Hebu wakati mwingine basi uweze kuaga hata na akili timamu hata dakika moja. Mambo mengine unayoyafanya ni kama mambo ya kitoto. Tafadhali usifanye tukakutukana wakati wewe ni mtu mzima. Eh?
Poleni sana kwa kuwachelewesha, lakini nilikuwa tu nafanya maandalizi ya hapa na pale. Unajua kuna mabadiliko ambayo yametokea, kwa hiyo mimi kama mkurugenzi niliyekuwa mkurugenzi.
Ulikuwa mkurugenzi? Kwani sasa hivi unaenda wapi? Wewe si bado ni mkurugenzi?
Ni kweli ni mkurugenzi, lakini sitokuwepo mkurugenzi katika kampuni hii tena. Hii kampuni imepata mkurugenzi mpya, na mimi ninaenda kwenye kampuni nyingine kwa ajili ya kuwa mkurugenzi, lakini japo mwendeshaji ni mtu mmoja na kampuni hii. Kwa hiyo mimi hapa niko mbele yenu kwa sababu ya kuwaaga na kumtambulisha mkurugenzi mpya ambaye atachukua kampuni nzima. Iwapo mtakuwa na changamoto, mtakuwa na ideas, mtakuwa na chochote kile ambacho kinahusiana na maendeleo ya kampuni yetu, mnaweza mkakileta na mkaweza kumweleza.
Jamani, jamani, mbona mambo yanaenda kasi sana katika hii kampuni? Hadi wewe Ryan unaondoka. Bosi ambaye tulikuwa tunakuamini, tukiamini kwamba mchango wako utakuwa ni mzuri katika hii kampuni na tutaendelea kufika mbali zaidi. Natumai huyo mkurugenzi mpya atakayekuja atakuwa kama wewe, ni bosi mzuri sana, unasikiliza mawazo ya kila mmoja na uko tayari kuweza kumpa kila mtu nafasi. Jamani, ni uchungu kwa kweli, hii ni hatari.
Kwa upande wangu mimi
Nakushukuru sana Bosi Ryan kwa kuweza kutufanya tukawa na umoja sana katika hii kampuni. Unajua kila kitu kina mwanzo na mwisho wake. Tukutakie kila laheri huko unakokwenda, ijapokuwa tutakukumbuka sana. Na pia usiache kutukumbuka pindi utakapopata na opportunity nyingine. Tambua kwamba umewaacha wadogo zako tukiwa hapa, tukiwa tunaendeleza gurudumu la maisha. Bosi Ryan, muda na wakati wowote tutakapokuwa na maswali, usiache kufungua milango tukaweza kupata na saa zako.
Nakuelewa Amaya. Mimi muda na wakati wowote ukinitafuta utanipata tu. Basi bila kupoteza muda, naomba nimtambulishe ambaye atakuwa anachukua kiti changu na atakuwa anaendeleza gurudumu hili. Ni mtu ambaye anafahamu vizuri kuhusiana na mambo ya fashion industry na mambo mengi ya fashion ya sasa ukilinganisha na mimi. Kwa hiyo bila kupoteza muda nimlete kwenu, si mwingine ni Emily.
Emily, haiwezekani jamani, haiwezekani.
Karibu sana Emily. Na kwa kweli niseme tu nafurahishwa sana na wewe, na nimekuja kukutambulisha kwenye bodi hii ya wajumbe wote ili waweze kukuona kesho na kesho kutwa, wasije wakakukuta umekaa katika kile kiti wakaja wakashangaa. Lakini pia tusamee kwa ajili ya Naomi. Unajua kila mtu ana hisia zake tofauti. Naomba usamee kwa hilo. Karibu sana. Hii ndo bodi yetu ambayo pia ulikuwa ukifanya nayo kazi, lakini kwa sasa hivi wanakutambua katika majukumu yako mapya ya ukurugenzi.
Nashukuru sana bosi, nikushukuru sana. Kwangu mimi bado utabaki kuwa bosi, lakini pia nitahitaji msaada wako katika kuendeleza hii kampuni. Unajua siku zote wanasema wazee ni hazina na wanaweza wakatuongoza vizuri kabisa. Kwa hiyo mimi nikushukuru na nikuhakikishie kwamba nitafanya kazi kwa weledi wa hali ya juu. Nitahakikisha sitomwonea mtu na nitafanya kazi vile inavyotakiwa.
Nakuamini sana Emily.
Mimi niseme nawashukuru sana wote kwa kuhudhuria katika kikao hiki, na kama mnavyonijua naitwa Emily Ethan na ni mkurugenzi mkuu ama mkurugenzi mpya ambaye nitakuwa nasimamia majukumu mazima ya ukurugenzi. Kwa hiyo kama una changamoto, una jambo lolote ambalo ungependa kushauri ama una maswali, unaweza ukanifuata katika ofisi yangu, iko wazi muda wote kwa ajili yenu. Na kwa yule ambaye asiyetaka mimi niweze kuwa mkurugenzi, nadhani atakuwa amepotea, kwa sababu tayari mimi tayari ni mkurugenzi. Pole sana. Yaani mambo yanaenda kasi. Yanaenda kasi kweli kweli. Sijui wengine kama kweli tutakuwepo katika hii kampuni, kwa sababu naona mambo yanaenda kasi. Mara managing director, mara mkurugenzi. Mimi nimekaa hapa jamani mpaka viatu vimeisha. Lakini wapi? Pole sana Naomi, lakini nasikitika sina cha kukusaidia kwa sasa. Unachotakiwa ni kuchapa kazi. Hivi mama, imekuwaje jamani? Mama, kumbe wewe ni mhalifu. Na haya baba anayoyasema ni ya kweli. Unajua mama, sikujua kama unaweza kufanya vitu vingi namna hiyo. Nimeshtushwa. Jamani, mama, hebu angalia sasa. Umeniacha mimi huko na tapatapa. Maisha yangu yamevurugika mama yangu. Wewe uko hapa gerezani. Nani atakayenisaidia katika haya maisha? Eh? Mama, ni nini hiki jamani? Ulifikiaje hatua mpaka unamuua mtu jamani? Ni nini ambacho mlikuwa mmekosana?
Hivi unafikiri mimi nilitaka kuyafanya haya? Nilifanya kwa sababu yenu, ili maisha yaweze kwenda vizuri kwenu. Sikiliza nikwambie wewe Grace, mtoto wangu, huna akili hata kidogo. Ni binti yangu, ni binti wa pekee. Unategemea ungeishi maisha mazuri vipi? Unategemea ungesoma shule nzuri vipi kama maisha mimi nisingepigania? Unafikiri mimi napenda kuwa hapa gerezani leo hii? Aliyesababisha haya yote ni Emily. Namchukia Emily kuliko kitu kingine chochote. Na ikitokea mimi nimetoka hapa, Emily atanijua mimi ni nani.
Emily amehusikaje hapa mama? Kwa sababu haya maswala mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Unajua mama, nimechanganyikiwa. Sielewi ni wapi pa kuanzia mama yangu niweze kukutoa huku. Kesi ulizoandikiwa ni nyingi. Hebu niambie, huyu Emily, yeye ina maana alikuwa analijua swala hili?
Mpaka akaja akalifikisha polisi. Kwa nini hakukusamehe wakati ulimlea vizuri? Na uliweza kumtupa, uliweza kumfukuza, lakini ulikaa naye. Ina maana yeye hakuona thamani hiyo? Inawezekanaje?
Kama unataka kunisaidia, ni lazima ujue namna gani ya kuweza kumwangusha Emily. Haiwezekani Emily akawa nje anafurahia maisha yake wakati mimi Mangre ndiye niliyemlea. Sikiliza nikwambie Grace, mimi niko hapa, mikono yangu sasa hivi imefungwa, lakini wewe uko kama macho yangu huko nje. Inabidi ujue namna gani ya kwenda kulipa kisasi. Emily hajanifanyia vizuri hata kidogo. Unaona yule mwanamke Emily anayehangaika naye hospitali ndiye aliyenifanya mimi nikawepo hapa, ndio alikuwa anajua siri zote. Alimwambia Emily. Emily alichokifanya ni nini? Kwenda kushtaki.
Yaani mama, na mimi unataka nikaue? Mama, mimi siwezi kuua. Mama, nawezaje kuua mimi jamani? Siwezi hata kidogo. Mimi naweza nikaenda nikamkomesha adabu kwa maneno, lakini sio kuua.
Jamani, Mungu sio Athumani. Hebu tizama, jana tu nilikuwa nalia, leo mambo yamekuwa ya neema. Ni kitu gani tena hicho kinachoendelea jamani? Mume wangu, hebu niambie, ni mkopo ule umepata? Yaani Mwenyezi Mungu hawezi kumwacha mtu, mke wangu. Jana tu nilikuwa nimekaa hapa kwa masikitiko makubwa, nikatoka hapa nikaenda kuongea na Ethan. Ethan akaniambia kwamba anaweza kuniunganisha kwa marafiki zake ambao anajuana nao. Leo wamenipatia mkopo. Yaani nashukuru sana mke wangu. Unajua hapa nilikuwa tayari nimeshachanganyikiwa. Nilikuwa nafikiria tu niende nikawaambia wafanyakazi waweze kwenda nyumbani, ile ofisi niweze kuiendeleza tena mimi peke yangu. Ikifikia sehemu fulani ndipo nianze tena kuajiri. Lakini kwa kiasi nilichowekewa, mke wangu, ofisi inaweza kuendelea. Mume wangu, unasema Ethan ndio ambaye amekuunganisha na marafiki zake? Hao marafiki wa Ethan wanafanya nini? Mimi na wewe tunajua Ethan ana chochote anachokifanya. Anatoa wapi marafiki wenye pesa za kuweza kukupa kuendesha kampuni? Mume wangu, angalia huyu kijana, wewe unamuona mwema, lakini sio mwema kama anavyoonekana. Usije ukakuta na mambo ya ajabu akaja akakuingiza kwenye shida. Chunguza mume wangu kabla hujatumia hiyo pesa. Usije ukasema mke wako hajakwambia. Hivi mke wangu, utaacha lini kumfikiria Ethan mambo kama hayo? Unajua Ethan anafanya kazi gani kwa sasa? Unajua Ethan yuko wapi? Unajua hata ofisi ya Ethan? Sikiliza nikwambie mke wangu, unaweza ukawa humpendi Ethan, lakini yule mtoto ana baraka zake na neema zake. Unaona tokeo umemwondoa hapa nyumbani, kila kitu kinaenda mrama tu. Amefunga ndoa kijana, hakuna aliyeniambia. Kisa ulimfukuza fukuza tu. Sikiliza nikwambie mke wangu, kaa mbali na Ethan.
Unajua baba Carlos, mimi sikuelewi. Yaani wewe huyo Ethan ni kama amekufanya wewe ukawa kipofu, huoni makosa yake. Hata nikijaribu kukwambia huwezi kunielewa. Mume wangu, mimi huyo Ethan simchukii, lakini namuona tu hayuko mwema kama unavyosema ama unavyodai. Ipo siku utakuja kuniambia mke wangu uliniambia. Na sio kwamba sitaki eti utumie hizo pesa. Unaweza kuzitumia vile unavyotaka, lakini tambua kama ni za wizi. Sijui.
Kama umchukii, kwa nini huwa unamuongelea vibaya? Hata mara moja hujawahi kumuongelea Carlos kama unavyomuongelea Ethan.
Hadija, kigenge kimechangamka tena, kimejichangamka kweli kweli. Na kwa kweli inaona wazo lako ambalo lilitoa ni zuri kuliko yale maisha tulikuwa tunaendelea nayo. Tunaitwa genge la kistaarabu. Tunauza bila hata kuwa na wasiwasi. Tunapata pesa yetu ya halali kabisa. Hadija, ubarikiwe. Sijawahi kuwa na rafiki mzuri kama wewe, ambaye labda ningejua kwamba usingeweza kutokana na maisha ambayo tumepitia. Lakini hebu tizama sasa hivi hatumtegemei mtu. Unajua Wanda, tungekaa kwa kumtegemea mtu, unajua hata hapa tusingefika, tusingepiga hata yani hatua, kwa sababu hizi pesa za watu huwa zinakuja na kupotea. Mtu akupatii pesa kila wakati, anaweza akakupa chakula, lakini sio pesa kila wakati, kwa sababu hata yeye kila wakati hawezi kuwa na pesa. Unaona nilivyokushauri hili wazo, mwanzoni ulikuwa unakataa, lakini nafurahi kwa sababu hata wewe sasa hivi umekubali kwamba kigenge kinaendelea vizuri. Tuendelee kuweka juhudi zetu, tuachane na yale maisha, yale sio maisha hata kidogo. Lakini pia nikuulize, umeenda kumwona yule aliyekuwa Anakuwezesha gerezani? Kwa sababu nasikia kesi yake eti iliweza kupata mashahidi tofauti tofauti na amehukumiwa kule zaidi ya miaka 10, sijui miaka 10. Nenda kamsalimie. Huwezi kujua, labda unaweza ukatumika kama faraja. Unajua, tuende mbele turudi nyuma. Alitusaidia, alituweka mjini kwa miaka yote miwili na hatukuweza kupata shida, tulipumzika. Kwa jinsi mara ya mwisho alivyonijibu, siwezi kutoa miguu yangu hapa na kwenda kule. Yule mzee ana madharau. Hata nikienda kumuona, najua bado atanitusi kwa sababu ana jeuri. Amebeba jeuri na anajiamini katika jeuri kuliko kitu kingine chochote. Hivi Wanda, unafikiri kweli mimi napenda mtu akinifanyia jeuri? Hapana. Ni kweli alitusaidia na tunamshukuru sana, lakini kwa sasa tuendelee tu na maisha yetu. Mwache na maisha yake. Pole sana kwake, lakini kwa kweli sitoweza. Hadija, msamehe bwana. Yawezekana alikuwa na stress sana na ndio maana alikuwa anakujibu hivyo. Miriam, naona sasa unaweza kwenda nyumbani dada yangu. Unaendelea vizuri na tayari tumeshapewa ruhusa ya kuweza kukuruhusu kwamba afya yako imeimarika kwa sasa. Miriam, kwa kweli kukuhudumia umenifanya nikamkumbuka sana mama yangu. Nimekumbuka namna ambavyo tulikuwa tunakaa tunapiga story. Nimekumbuka namna ambavyo mama yangu alivyokuwa anaumwa na kumuuguza. Nimekumbuka pia namna ambavyo mama yangu alivyonifia mikononi. Nilitamani angekuwepo sasa hivi.
Pole sana Renata, lakini mimi bado ni mama kwako, na muda na wakati wowote unaweza kunitafuta na kuniona. Nashukuru kwa kuweza kunihudumia wewe na mwenzako. Nashukuru kwa yale mapenzi yote mlionionyesha katika hiki kipindi ambacho nilikuwa naumwa. Kwa kweli nilikuwa nimejikatia tamaa na kuona kwamba hakuna mahali popote ambapo nitakapofika. Nilikuwa naona mwisho umefika, lakini neema ya Mungu imeonekana.
Ni kweli mama, lakini inabidi umshukuru zaidi Ethan na Emily. Bila hao, yawezekana maisha yako kwa sasa tusingekuwa tumekaa hapa na kuzungumza. Ulipata msaada, lakini mimi nilishindwa kumsaidia mama yangu kwa sababu nilikuwa sina chochote ambacho ningeweza kumsaidia nacho. Nilikuwa masikini, na ndio maana nilipopatiwa nafasi nikakimbilia kuja kusomea udaktari kwa sababu nilijua naweza kuokoa maisha hata ya wale masikini.
Renata, Mwenyezi Mungu ataendelea kukupigania. Wewe ni binti mzuri. Najua hata mama yako huko alipo ana furaha kwa ajili yako. Renata, nikwambie tu, inabidi umwombee mama yako. Mwenyezi Mungu aendelee kumpunguzia adhabu ya kaburi. Mwanangu, katika hii dunia unaweza ukapitia changamoto nyingi. Ni Mungu pekee anaweza kukutoa katika hizo changamoto. Naona roho yako ilivyokuwa na huzuni, lakini inabidi uwe na furaha kwa sababu Mungu amenileta mimi kuwa mama yako. Na kwa kweli Ethan na Emily wamenitoa mbali, na washukuru pia.